Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Ndugu zangu ambao mara kwa mara mmekuwa mkinipigia simu na kunijulisha ya kwamba pale ambapo tunapoandaa dua maalum basi ni vizuri tuweze kukujulisheni ili na nyinyi muweze kujipanga ili kushiriki nasi katika suala zima la dua. Insha Allah tumeandaa dua kubwa biidhnillah tabaraka wa taala, inakwenda kufanyika siku ya Ijumaa, Ijumaa mosi na Ijumaa pili biidhnillah tabaraka wa taala, ikiwa ni dua maalumu mno kwa ajili ya masala ya fathul arzaqi, kwa maana kumwomba Allah tabaraka wa taala atufungulie milango ya riziki, kazi zetu ziwe rahisi, mambo yetu tunayofanya yawe rahisi, lakini kadhalika na riziki zetu tuzipate kwa wepesi, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika kupitia dua hiyo biidhnillah, Allah tuvue mashakili ya aina kadha wa kadha. Mmoja katika ulama anasema, wa idha shadaidu aqbalat bijunudiha wal dahru min ba'di almasarrat awja'ak la tarju shay'an min akhin aw sahibin araaita dhillak masha fi dhalami ma'ak. Huyu bwana anasema iwapo shida zitakuwa zimekuandama katika kila aina, na zimekuja shida hizo zikiwa na majeshi yake zikikudhuru kwa namna kadha wa kadha, lakini kadhalika na kila siku ambayo unayotaraji kupata neema, basi siku hiyo ndio inazidi kuwa ngumu na yenye matatizo makubwa kabisa kuliko jana. Basi la tarju shay'an min akhin au sahibin, ninachoweza kukwambia usitarajie chochote kutoka kwa ndugu au rafiki. Kwa nini? Araaita dhillak masha fi dhalami ma'ak, ulishawahi kuona kimvuli chako kinatembea na wewe katika wakati wa giza? Maana yake ni kwamba nyakati za matatizo, ndugu, jamaa, marafiki na watu wa karibu huwa wanakuacha kama kinavyoweza kukuacha kimvuli chako katika nyakati zile za giza. Lakini nikushauri kitu kimoja ambacho alimu huyu ametushauri mimi pamoja na wewe utakayepata klipu hii, anasema warfa yadaika ila samai fafawqaha rabbun idha nadaitahu ma dayya'ak, nyanyua mikono yako mwambie Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, mikono yako ielekeze mbinguni, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ni Mola ambaye pindi unapomwomba na kumwambia ya Rabbi nina kadha, ya Rabbi nina kadha, basi Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha, bali ataondosha mashaka na matatizo yako na atafungua milango ya riziki zako biidhnillah. Kwa hivyo ewe ndugu yangu utakayepata klipu hii, iwapo unataka kushiriki nasi katika dua hii maalum, fanya jitihada za maksudi kutuma sadaka yako biidhnillah. Haijalishi upo nchi gani, haijalishi upo umbali wa kiasi gani, maadamu sadaka yako itaweza kutufikia, tutakuweka katika orodha ya wale ambao tutakaonyanyua mikono na kumwambia Mwenyezi Mungu, tuna ndugu zetu wapo mahala fulani, ya Allah wapo mahala fulani, wana magumu kadha, ya Rabbi wafanyie wepesi katika magumu ambayo waliokuwa nayo. Na hii ni kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Hivyo ndugu yangu, wewe ambaye utakayepata fursa ya kupata klipu hii, mjulishe na mwenzako, mpe taarifa na mwenzako, kwa sababu tumekuwa sana tukipigiwa simu mara kwa mara na tukiambiwa tujulisheni jamani katika dua, nasi tunataraji na kutamani kushiriki katika dua. Inshallah biidhnillahi tabaraka taala, shiriki nasi kwa kutoa sadaka yako na tutanyanyua mikono na Allah tabaraka wa taala atajalia kila la kheri biidhnihi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.